To Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. Senior Dave TV. Lift your head, let the joy run through. Senior Dave TV for me and you.
Yes, hello doctor. Yes, doctor, actually hata nimeshafika. Niko hapa kwa gate. Okay. Is it an emergency, doctor? Juu hata mimi nimeshtuka. Nikuje? Yeah. Sawa. Yeah. Aha. Sajeni credit yake imeisha. But guys, ndio nimefika hapa kwa Dr. Baraka. Lakini Dr. Baraka aliweza kunipigia akaniambia niweze kufika haraka iwezekanavyo. Na mimi nilikuwa free, nikasema who am I? Nikasema acha nichukue kamera nifike nisikie chenye anataka kusema. So guys, actually tushafika. Na mi guys, jini inaendelea but niko hapa tujue ama ni aje. Yes. Acha tufike hivi. Hapana, hata hajafunga mlango. Habari yako mama? Uko poa? Baraka yako? Yeah. Hodi. Doctor?
Jambo jambo, karibu karibu,
Doctor, how are you?
niko salama.
Yes.
Jambo ndugu yangu Mr.
Poa sana, poa sana doctor, poa sana doctor.
Rongo, uko salama salmini?
Uko aje? Niko poa sana.
Hata mimi niko salama salmini.
Uko aje? Sijui nimekaa nikirekodi. Unajua nimefika pale hivyo nikasema acha nirecord. Sijui kulikuwa nataka nirecord.
Yeah, hata nataka ufanye hivyo kwa sababu ile huzuni niko nayo na hasira, tafadhali nataka unisikize.
Aha. Huzuni na hasira kwa nini doctor?
Si unakumbuka wale watoto walikuwa wanalalanga hapa kwangu,
Aha, wale wawili. Aha.
sijawapata na nimewatafuta, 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 sijawapata. Hata watu wenye wanaishi huku kote wananiambia wajawaona. Tafadhali, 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 kaa chini, kaa chini kwanza.
Hujawapata aje? Hebu nirudishe kwanza nikuweke hii. Niambie venye kunaenda. Hatujawapata. Hujawapata aje?
Jambo la kwanza, jambo la kwanza, wacha tuombe, kwa sababu tukianza tunaanzanga na maombi, tukimaliza tunamaliza na maombi.
Aha. Yes.
Sawa?
Yes.
Haya, tafadhali funga macho. Mungu, ni mimi mtumishi wako, nimejileta tena na nimekuja kama leo, nimepiga magoti. Leo sijakuja kama niko na kiburi ama nimekuja kama nimefurahia. Nimekuja na huzuni, lakini Mungu nafaa kujua na kupenda sana, na nashukuru Yesu Kristo kwa kuja kukufia dhambi zangu na za kila mtu hii dunia, na nashukuru Roho Mtakatifu mwenye ulituachia bado umepaa mbinguni, aweze kunisaidia niweze kufanya hii kazi yako. Hii kazi yako najua ni ngumu, lakini mimi siwezi lalamika. Inakuanga ni ngumu, lakini haina tashwishi lolote. Tafadhali Mungu, mimi nakuambia sasa, naenda kwa testimony. Unajua Mungu umenisaidia mara mingi, umesaidia hii kampuni ya Senior Dave mara mingi, umesaidia Director J, umesaidia Director Elvis, umesaidia Director Irungu. Sasa kuna director mwingine, wasaidie wote tafadhali, kwa sababu wanafanya kazi yako. Na kwa hayo machache, Mungu tafadhali, naomba niweze kuongea na Director Irungu na aweze kunisikia ile malalamishi niko nayo kidogo. Na tafadhali Mungu, kama venye hujawahi niachilia, hata leo usiniachilie. Katika jina lako, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, amen.
Amen. Amen. Daktari, unajua mimi niko na maswali mingi.
Nataka uniulize,
Aha.
kwa sababu hata mimi nataka nikuelezee. Si unakumbuka hata wewe ulikuwa unalala hapa?
Mimi nilikuwa nalala hapa.
Unakumbuka master bado alikuwa analala hapa? Si mimi nilikuwa nalala hapa, si watoto ndio walikuwa wanalalia mattress, si tulikuwa tunalala kwa floor.
Na Master alisema anakuwa anaitwa Mbarikiwa. Alisema hataki hiyo jina Master.
Anasema anaitwa Mbarikiwa.
Hiyo tutaongea na yeye kwa sababu wakati Senior Dave aliweza kutusaidia, aliweza kumfanyia kazi mzuri. Na nikaambia Senior Dave, umefanya kazi mzuri, ameniondolea mzigo moja, akakuchukua. Sasa si wewe ulalangi hapo, unalala huko hivyo kwa studio.
Kwa studio.
Sio kama bado ni kazi mzuri.
Ni kazi nzuri.
Tunaendelea tu tukifanya kazi mzuri.
Kazi nzuri.
Kazi mzuri. Sasa mimi nataka nikuongeleshe kwa sababu niko na huzuni.
Aha.
Unakumbuka tule tutoto tulikuwa hapa, Samuel and Sarah. Si unakumbuka tulikuwa tunalala hapa kwa sababu children's home ilikuwa imejaa. Si walikuwa wanalala hapa kama magaidi wamekuja na wakachukua.
Ati ni kama magaidi wamekuja wakawachukua.
Mimi hata mimi nikikuja hapa, si nilikuwa nimetoka kwa mlima kuomba. Senior Dave alikuwa ameniambia niende niombe mama fulani. Kurudi, nikirudi napata watoto wako, mlango iko open. Hata unaona unga yenye ilikuwa, hii ilikuwa imejaa.
Aha.
Hawa watu walikuja wakachukua watoto, wakakula unga, wakatengeneza kahawa, wakaniachia vyombo. Unaona hiyo madharau?
Dokta, niko na maswali mingi.
Niulize, niulize tafadhali.
Watu walikuja wakachukua kahawa. Huko si watoto walipika kahawa?
Si watoto.
Wakapika ugali.
Watoto hawajaingia kitchen, ni mimi nawapikianga. Watoto hawajaingia hapa, ni mimi nauona nawapikia na mimi nawasomesha,
Aha. Na kuna umedhibitisha aje ati ni magaidi walikuja wakawachukua?
kwa sababu nimepata mavyombo zimejaa huku kwote.
Aha.
Hata nimeweza kuziosha kabla uingie, usipate nyumba ni kama iko na uhasama, zilikuwa zimejaa huku kwote.
Watu walipika ugali.
Hii Senior Dave ndio alikuwa ameninunulia, ilikuwa imejaa. Hebu angalia sasa ni nusu. Watoto hata hawajui kupika, wanaweza pika aje? Hizi ni madhara walikuwa wamefanya. Wananiachia makaratasi, masahani zenye wametumia, wameniachia mavikombe. Si mzuri, si mzuri. Na sasa mimi nimekupigia Irungu ili ukuje hapa kwa sababu kwani Irungu nikikuuliza kutoka nianze kuwasaidia napata kazi ngumu sana. Unaweza angalia mpaka wewe, unaweza angalia, angalieni, angalieni tu kweli.
Mkule hayuko.
Hawako, hawako. Irungu, umeona hii ni kitu inahuzunisha sana na inakera roho.
Aha. Sana.
Na hawa watoto wakati niliwatoa kwa barabara,
Ulikuwa umepika tena?
si ni wao walinibakishia hiyo ili wanioneshe hadi sijui. Si unajua mtu akipika, hebu angalia hiyo chakula, hata haijakarangwa. Si unaona hiyo ni kuacha madharau tu,
Hii jakarango doctor.
kuacha madharau tu.
Hiyo ni madhara mbaya sana.
Alafu akaweza kuniachia coconut. Hebu angalia hii kitu, hii kitu ni ile uchawi ya Mombasa.
Hii ni uchawi ya Mombasa?
Hii hata sio yangu, mimi sijainunua coconut. Ni wapi hapa Nairobi kunauzwa coconut? Hakuna.
Kuna
Unaona wakiniachia hii, hii ndio imenionyesha ni uhasama gani yenye inapitia. Unanielewa? Hii ndio message.
Ya kutoka baharini.
Kwa sababu si ati wamenipigia ama wakaniambia ama wakaniachia message, wameacha tu hii. Sasa hii director, tafadhali
Na mimi niko na swali doctor.
niulize.
Umesema ulikuwa mlimani.
Sasa niwacha hapo kwa hizi zote mpaka vitunguu zangu nitahavu hiyo yote nitahavu kuenda kuomba nikizichoma.
Jana najiuliza maswali mingi. Umesema ulikuwa mlimani.
Niulize. Si ndio,
Ulikuwa mlimani leo ama jana?
si nilikuwa mlimani jana usiku yote. Leo wakati nimewasili sioni watoto. Nauliza hapa kila mtu, hakuna mtu anajua mahali watoto wako. Lakini wakati nimeona nilipata vyombo chafu hapa na zote zimewekwa kama zimeangalia upande wa chini. Sahani si unajua inakaanga kama imeangalia upande wa juu, sahani zinakuanga hivi.
Sahani zinakuanga hivi. Nilipata sahani zote ziko hivi. Kijiko si utapatanga, tuseme mtu amemaliza kukula, zinakuanga hivi. Nilipata zote zimefanyiwa hivi na zote ni chafu. Unanielewa? Sasa nikaweza kuziosha kwa sababu sikuwa nataka ukuje uone hiyo uchafu na hiyo madharau yenye nilifanyiwa. Sasa mimi nataka ukae chini, nataka ukae chini tafadhali, na nataka tukuwe na gumzo, mimi na wewe tuongee, kwa sababu nimeongea na Senior Dave akaniambia atakuja jioni, nikamwambia ni sawa.
Basi.
Sasa nilikwambia tu kweli,
Sasa watoto wameuliza nini ya watu?
unajua ni nini? Unaona venye nimekuwa nikiwasaidia kwa kampuni yenyu, si umeona vitu sasa zimeanza kufunguka, vitu zinaanza kwenda vizuri. Sasa ni mimi wameanza kuandama
Kuandama. Wanataka kumaliza.
mimi, kunimaliza hawawezani, lakini umeona venye wanaendea watoto.
Watoto.
Si hata nyinyi ninyi walikuwa nakujia mimi, walijaribu kuniroga na sumu, si uliona niliweza kutatua hiyo jambo?
Watoto na makosa. Hadi ukajaribu kupiga risasi.
Wakajaribu kunirushia mganga fulani, si nikammalizia.
Si juzi tu alikuwa anataka kupiga risasi.
Si uliona, si alipiga risasi uliona mimi ilinimiss, ilipiga mtu wao, kwa sababu kuna kazi zingine ukifanya hii kazi, wacha sikudanganye, hii kazi ni kazi ngumu. Hata mimi nashinda naulizanga Mungu, lakini siwezi mlalamikia. Mwambia ni mimi uliamua kuwapatia hii kazi, sawa, nitaifanya.
Dokta, mimi niko na swali.
Niulize,
Wewe unaweza kuwa ukishuku nani mwenye anafanya hii kitu yote? Mwenye anafanya ati akujia hapa watoto alafu wapike kwako. Unajua hata kupika ndio madhara kubwa. Watapika aje kwako? Alafu uende na watoto.
unajua nini? Unajua nini? Ni magaidi wawili eh? Ni magaidi wawili. Mmoja anaitwa Kevin, mwingine anaitwa Kiarie.
Wa KK.
Ni KK. Na moja ukiangalia hata miaka yake ako miaka 47. Huyu mwingine ni kijana. Sasa ukiangalia KK na 47 si unaona ni tashwishi. Sasa mimi nataka nikuambie tu hivi, mimi nimekuita hapa kama a witness, mshuhudia, unanielewa? Kwa sababu hata nikiita hawa ndugu zangu ama maneiba zangu
Na si kama walikuja watoto sasa watakuja wa neighbor.
sasa ndio hiyo mimi hata sasa lazima nihame hapa kama washajua mahali mpaka naishi, na nilikuwa nimeambia Senior Dave, mtu asiwahi jua mahali naishi, mtu asiwahi jua uso yangu,
We.
lakini kutoka nianze kuwasaidia nang'ang'ana, lakini usijali, sitawaachilia. Hii ndio vita Mungu aliniambia nitawapigania, unanielewa? Na hii huzuni niko nayo,
Dokta usihuzunike.
kuna huzuni, niko na huzuni sana, lakini Mungu, Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, tafadhali.
Yaani ulishinda mlimani.
Usiku mzima nimeshinda mlimani, unajua na nini? Hata ni nyinyi nilikuwa tu bado nasaidia. Haya maneno saa zingine inahuzunishananga mtu. Naambia Senior Dave kweli nitaacha mpaka lini? Lakini usikuwe na wasiwasi, sawa?
Unajaribu kuimagine.
Hata mimi niko na wasiwasi na niko na uchungu, lakini usishtuke. Kuna kitabu inaitwa ya Psalms. Leo nimeweza kusoma Biblia vizuri. Kuna kitabu ya Psalms chapter 37 verse 11 and verse 12. Inasema magaidi washirikina wanakujanga, wanapangia mtu mzuri jambo mbaya litendeke, na wanacheka kwa meno yao na wanashikanisha mameno. Mungu na yeye hapo pengine kwa verse 12, Mungu naye anasema the Lord shall laugh, Mungu atawachekelea kwa sababu anajua siku yao inakuja, na siku yao sio kesho, ni leo. Nilikuwa tunataka shahidi moja akuje, Na Mungu akakutuma, kwa sababu niliambia Senior Dave, akaniambia kuna kazi anatekeleza mahali kwa Children's Home, kwa sababu kuna choo walikuwa wanawajengea mpya. Sasa akaniambia niongee na Irungu, si nikakupigia na umejileta. Mungu akubariki, asante, asante.
Nimejileta. Ubarikiwe doctor.
Sasa kuna kitu nataka kufanya, na haya maneno yenye nitafanya mimi sitaki uogope. Si mara ya kwanza umeona nimefanyia watu kitu, si ndio?
Si mara ya kwanza.
Sasa
Hata mimi mwenyewe ni mmoja wao.
Unakumbuka hiyo ushirikina ulikuwa umewekwa? Sio ndio bado wana, hii ni kejeli. Ukiona wakiacha kitu kama hii ni kejeli. Sasa hiyo ni message yenye wamenitumia. Alafu wameweza kuacha, wameacha kifagio. Hebu angalia kifagio iko hapo. Hebu angalia hiyo kifagio iko hapo. Hiyo kifagio ni ya nini?
Iko dustbin.
Hii kifagio yangu haikaangi hivyo. Kifagio yangu ni ile ya kawaida. Hebu angalia hiyo.
Ile ya miti.
Na umeona imewekwa wapi?
Kwa mlango.
Kwa mlango. Si ni uchawi? Si ni uchawi? Ni mimi najaribu kumaliza na hii uchawi. Na mimi siwezi. Hawawezi, hawawezi katika jina la Mwenyezi Mungu. Never ever, no weapon formed against me shall prosper.
Never.
Mungu anasemanga hivyo. Na hawa hasama nitawaambia tu kitu moja. Kuna kitabu inaitwa Ezekiel chapter 25 verse 17.
Ezekiel 25 verse 3 17.
Ezekiel chapter 25 verse 17. Inasema the path of the righteous man iko na uhasama mingi, lakini Mungu mwenye halalangi anaangalianga, anasema mutashangaa, kwa sababu hii yote yenye wajaribu kufanya hawawezani. Umenielewa?
Doctor.
Hii kazi yenyu ni wakati nilianza sikuwa najua itakuwa na uhasama mwingi hivi, lakini sasa hivi unaona ni kuhuzunika na huzunika.
Hapa washajua hadi kwako.
Sasa hapa lazima nihame, lazima sasa nihame.
We.
Na nawaambianga mimi hata mkitolea mtu kitu, mimi si ati na kuanga ati naweka hapa ati najaza. Si unaona venye mimi naishi? Mimi naishi kama hata kuliko ule mtu wa chini, unanielewa? Hizi vitu zote, kiti ni kupewa nilipewa. Kitanda, sina kitanda. Ni mattress tu natumianga. Kile kitu tu mimi natukuanga nayo ni chakula tu. Chakula na maji, ni hivyo tu.
Uhai.
Uhai niko nao na Yesu niko na yeye. Na Yesu namwambianga asante kwa sababu najua nikiamua kufanya hii kazi yake ilikuwa ni ngumu. Na mimi wacha nisikudanganye, unaona Irungu, naweza taka tubadilishane tu, hata kama ni siku moja ujaribu ufanye kazi yangu uone,
Hapana doctor, mimi sitaki kazi yako. Mimi sitaki kazi yako doctor.
utashangaa. Mimi usiku napigananga na mashetani.
Naelewa doctor.
Mashetani, unajua nini? Mashetani zinakuandama, mashetani zinaandama Senior Dave, mashetani zinaandama mpaka mafans wenyu. Hebu imagine nyi venye mko na mafans wengi, mimi sasa hao mashetani wote ni mimi napigana nao. Simeona kuna venye wameweza kufikia watoto kwa sababu mimi walishindwa kufika na mimi.
Which bado pia mimi nashangaa walifikiaje watoto? Ilikuwa saa ngapi wakifikia watoto? Ilikuwa lini?
Mimi unajua nini? Hata sina maneno mingi na sitaki kukuuliza maswali mengi kwa sababu najua nikitaka saa hii nataka tuende na wewe. Tuende kwa mlima. Nataka niende niombe.
Wataka tuende kwa mlima?
Nataka niende niombe. Tafadhali. Hao watoto hawezi kuja kama sijatolea Mungu madhabahu kidogo. Unanielewa? Tafadhali utaweza kuongea na Senior Dave aweze kutolea Mungu madhabahu niende nimpelekee niweze kupata watoto. Unanielewa?
Kwa sababu hili jambo la kuhuzunisha sana.
Senior Dave labda tubonge na yeye. Labda tuongee na Senior Dave.
Hili jambo la kuhuzunisha sana. Katika jina la Mwenyezi Mungu, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naenda nakuja niombe. Tafadhali nisaidie kupata hawa watoto. Hawa watoto hakuna lawama ama makosa wako nayo. Ni mimi naandamwa juu ya kusaidia watu. Usiniachilie leo. Leo nakuhitaji leo ile ile yenye nishai kuhitaji. Tafadhali usikuwa na mimi. Amina, amina, amina. Thank you God. Thank you Jesus Christ. Thank you Holy Spirit. In the mighty name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen.
Amen.
Fanya hivi eh. Saa hii eh. Tutoke tafadhali eh. Tuende. Tuende nikaombe niweze kulipisha hii kisasi. Na ile kitu yenye nitafanya leo haujaiona kama ya leo.
Nisema tunaenda wapi?
Haujaiona hii imenikera roho. Simuona nimekuwa na huzuni. Sasa nimebadilika, nimekuwa na hasira. Najua vita ni ya Mungu, lakini leo Mungu atanisaidia nipiganie vita yake. Unanielewa? Haya, tafadhali. Sako kwa bako, amka tuende.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run true. Senior